Natakanga kutibu shida za brother. Alafu please, please, kitu ingine nataka kuambia wanaume, tafadhali,
Wacha kumeza nini? Viagra.
Viagra.
tafadhali wanaume, wachaneni na maneno ya Viagra.
Hebu kiasi, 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 kiasi.
I'm called Dr. Gilbert Toel, ama gynecologist ama urologist ukitaka kuniita hivyo.
Yeah.
Kama uko na shida ya kuzalisha mwanamke, enda uone gynecologist ama urologist. Urologist ni daktari mwenye anatibu na anatibu shida za sperm, shida za testicles kama mayai yako imekufa. Gynecologist ni mwenye anatibu wanawake kama wako na shida ya fallopian tube zimefungika, kama uko na hormonal imbalance, huyo ndiye anaitwa gynecologist. Sawa sawa. Mwanaume kama uko na shida ya kusimamisha hiyo kitu yako, unasimamisha dakika 2 imelala, come and see me. Mimi sitakupatia dawa inaitwa Viagra, hapana. Mimi nitakupatia dawa yangu. Eh? Dawa yangu yenye kitu ya kwanza inakusaidia uproduce more sperms. Unajua nguvu ya mwanaume si kusimamisha, nguvu ya mwanaume ni sperms. Kama una sperms hauwezi simamisha, my brother. Nguvu ya mwanaume ni sperms. Ukiongeza sperm zako zikuwe sawa, utapata nguvu yako iko sawa. Unaelewa? Nguvu ya mwanaume ni sperms.
Amen.
Si ati maneno ya kusimamisha. Nguvu yako iko kwa sperms na nguvu ya mwanaume iko kwa makei, the testicles.
Na mwaka huyo.
Hapo ndio nguvu ya mwanaume inakuanga. Ndio unaonanga mwanaume akifinywa hiyo maneno anaisha nguvu, manake nguvu zake ziko pale kwa testicles. That's where your power comes from. It doesn't mean you might have a very big nini, but you don't have the power to stand it. You need to have power in the sperms. Mimi natibu shida ya kuongeza sperms kwa testicles because mimi am a doctor. Mimi nimesoma kama udaktari, brother. Na ukitaka kuona license yangu, na I can produce my license here now. Mimi ni daktari. This is my license. And yes, hiyo ni license yangu, brother.
License iko wapi? Iko wapi?
Unajua sasa wewe unataka kunichunguza sana, KRA ianze kunifuata kila pahali.
Sawa, KRA cheza chini.
Huh? I'm a licensed guy. Listen, my license. Sorry. I'm not, this is my ATM. That's my ID. Everything is there. That's my license. You can confirm my license with my ID.
True.
Huh? I'm not like any person, a quack person. This is my license, this is my ID, everything is there. This also, I cannot fake three things. This is also my ATM card. Those are the same names.
Black Label.
Haya. So,
Confirmed.
Mi bado
Confirmed. He's a clinic officer.
sasa mimi nawaambia nguvu ya mwanaume iko kwa kitu inaitwa testicles.
Makende.
Testicles ni hizo mayai zako mbili. Hapo ndio nguvu yako iko. Na kama hizo mayai zako mbili haziproduce kitu inaitwa sperms, my friend, you are dead as nonsense.
Ni nini? What could be the cause?
The
What are the causes?
cause of
Low sperm count.
low sperm count, one thing is something called lifestyle you are living. My friend, wachana na kitu inaitwa pombe. Hii nimeweka matia, nimeweka nikunywe, nimeweka tu kudemonstrate.
Hey. Nika tunangojea hii kitu kwa hospitali tupone.
Wachana na hii kitu inaitwa nini? Pombe. Sasa hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, zoea bibi mmoja. Leo umemwaga kwa bibi ya kwanza, kesho wa pili, wa tatu, utapata nguvu ya bibi watatu wapi? Zoea bibi mmoja, wacha maneno ya kumwaga mwaga pale na pale. Just have one wife.
Acha kuchange oil sana.
Wacha maneno ya kuhanya, please. Hiyo ndio kitu itakusaidia, itaongeza nguvu yako ya kiume. We mwanaume unaenda shoti moja na unataka kuhanya nje. Nonsense, what nonsense are you? Surely.
Huh? You cannot even satisfy your wife now, you want still to hang outside. Another secret, love your wife. Just love your wife. Hata kama unahanya, please make sure you love your wife. Tafadhali, hata kama unafanya vitu zako huko nje, hakikisha unapenda bibi yako. Hiyo ndio secret ya kupata nguvu za kiume. Hakikisha unapenda bibi yako. Usionyeshe bibi yako madharau, brother. Huyo bibi yako ndiye amekusaidia umefika hapo penye uko, ukapata huyo wa pili. Huyo wa pili kama huna pesa hawezi kukupenda. Penda bibi yako kwanza. Huyo bibi unapenda wa pili hawezi kukupenda kama hauna pesa. Hii mapenzi ya Kenya siku hizi, one, either uko na pesa, kama huna pesa either you are good at bed. Sawa sawa.
Ama unapenda
Na huyo bibi yako mwenye alikupenda mara ya kwanza, alikupenda kama huna pesa na alikupenda kama huna good at bed. So she had a genuine love for you.